Huh?
Ushaona bwana?
Yeah.
Basi sasa tumeenda kuiba, tupige hela.
Mm.
Tumeenda kule tumeiba usiku, tumefanikiwa.
Yeah.
Mwenzangu bwana akakamatwa.
Mmoja kati ya wenzenu.
Yani tuseme yani sio kukamatwa.
Mm.
Yani alipigwa bastola hapo hapo akafa.
Ah, alikufa.
Alikufa yule mshikaji.
Okay.
Lakini sisi tukafanikiwa kweli, tukaondoka na hela.
Mm.
Hiyo siku ikapita.
Yeah.
Nikawa najiuliza, mbona kama nawatoa sadaka wenzangu tu.
Mm. Eh.
Kule Swaziland tumeruka, tulikamatwa na bangi, jamaa kafa.
Mm.
Huku nako South Africa nimerudi, nasema nifanye tukio moja niondoke.
Eh.
Tumeenda kuiba kwa Wagana wale.
Mm.
Mwenzangu naye kapiga bastola kafa.
Aha.
Sasa maisha sio.
Eh.
Mimi kweli natakiwa mimi nirudi kwetu Tanzania.
Bongo.
Nirudi Bongo. Ushaona bwana?
Yeah. Yeah.
Lakini akili nyingine ikaniambia bwana mimi naenda Cape Town.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kabla sijaenda Cape Town nikafundishwaga ujanja wa kuiba, yaani kuibia serikali ya South, yani serikali ya South Africa nilikuwa naibia.
Ah, okay, sawa.
Na unaibia vipi?
Eh.
Unajua South Africa umeme umepita chini.
Eh.
Mawasiliano yote haya ya mitandao TTCL yamepita chini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna matanki yenye mfumo wa usambazaji wa yani tuseme wa mawasiliano ya hewa, yani tuseme yani sijui nitafsiriaje hiyo.
Mm.
Yani mambo ya unaona kama zinapita chini.
System zao zinapita chini. Okay.
Kwa hiyo kuna mshikaji wangu alinifundisha huo ujanja.
Yeah.
Kwa bwana wewe achana na mambo ya kwenda Cape Town wala usirudi Bongo.
Mm.
Sasa hivi nakufundisha staili nyingine ya kuiba ambayo hata ukimbizani, ila ukikamatwa tukubali wote tutaenda jela.
Yeah. Okay.
Mimi nikasema poa, hamna noma.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo wa kule za mawasiliano ya simu kuna matanki kama unavyoona makaravati mitaani, barabarani, kwenye service road nini, ambayo huku Bongo kwetu unaona kwa service road yamewekwa makaravati kwa ajili ya kupitisha maji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yale makaravati ndio yana mawasiliano chini ya simu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unachukua simu yako, yani simu ya mkonga ile, unaikata hizi nyaya za huku unazikata.
Mm. Yeah.
Ukishazikata wewe unabaki na ule mkonga, ile jumba lake, yani mjumba na mkonga wake.
Okay.
Ushaona bwana?
Yeah.
Tunakuwa tuko wanne.
Mm.
Wawili wanakuwa ni wa kufungua lile tanki. Na lile tanki kuna sehemu kuna kama mashimo madogo ya kuadjustia kama key ndio fungua.
Yeah.
Tulienda kwa watu wa kuchomea welding.
Yeah.
Unatengeneza kitu kimoja kimekaa kama T hivi.
Mm.
Kwa mtu ambaye anajua matanki, nikisema T, yani ni funguo ya kufungulia yale matanki, ambayo ni njia ya kutumia yani kama uhalifu yani.
Mm. Okay, sawa.
Yani yale wao wenyewe wanajua wana vifungulio vyao.
Okay, sawa.
Lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunafanya tukio la wizi, yale ni material ambayo tuliyatengeneza ya wizi.
Mm. Okay, sawa.
Yani sio kwamba halali.
Eh.
Kwa hiyo tunakuwa tuko wanne.
Eh.
Tukiwa wanne, wawili tunakuwa mimi na wewe, mfano Davistar.
Uh-huh. Mm.
Wewe una begi lako na mimi nina begi langu.
Yeah.
Na stopwatch na kidaftari changu na peni.
Yeah.
Mimi na wewe, wewe una mkonga wako, yani wewe una mkonga na kila kitu vitu vyako ambao ni mkonga na daftari na peni na stopwatch.
Mm.
Na mimi nakuwa kama hivyo kama wewe.
Uh-huh.
Kwa hiyo washikaji wanakuwa kwa wawili wale pembeni ambao tukifika pale kwenye matanki, wale wanafungua wanaliweka pembeni lile tanki.
Yeah. Yeah.
Mimi na wewe tunatumbukia mule ndani.
Yeah.
Ni kama ni pakubwa tu yani mule ndani kama mfano wa maandaki yani.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Tukifika yani tukishaingia wale jamaa wanafunga wale matanki kwa nje.
Mm.
Yani wanarudishia vile vile kana kwamba hata askari akipita hawezi kuona, labda mpaka wafuatilie zile laini kwamba kuna laini inaibiwa sehemu fulani.
Hamwezi kuna nini? Okay, sawa. Yeah.
Ushaona bwana?
Mm.
Basi.
Uh-huh.
Kwa hiyo tukiingia mule sisi tunachana zile laini za mawasiliano.
Yeah.
Tunachana na unakuwa na kisu cha mkunjo au kiwembe au kitu chenye ncha kali.
Yeah.
Unachana ile bomba, ukishachana zinatoka nyaya, kunakuwa kuna rangi, kuna ya kijani, rangi tofauti yani za kijani, nyeusi, unakuja kuzunganisha na hii mkonga.
Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana mawasiliano ya wale, yani ya wale wenyewe wa Sauzi kule tunawakanseli.
Mm. Yeah. Ah, mna cancel yeah.
Sisi tunafanya wizi kuleta mawasiliano ambayo yanaingia kwenye nchi nyingine sasa.
Ah, sawa.
Ushanielewa hapo?
Uh-huh, nishakupata.
Kwa hiyo ninachofanya mimi ninakuwa na daftari ambalo lina namba za simu za watu ambazo labda huku ninapokaa kwenye mjengo ambao wao wanataka kuongea na ndugu zao.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa? Na nilikuwa ninawataja mpaka wa Ethiopia, wa Somali, unaona bwana, wengi wa Ghana, wa Zaire, wa nania, wa Kongo.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona bwana, kwamba kule South Africa kutumia kadi na kuweka salio upige kwenu ni gharama sana.
Yeah. Mm. Yeah. Ah, gharama ni kubwa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatumia njia ile kwa ajili ya kama shortcut kuibia serikali.
Okay, sawa.
Kumbuka hapo tukiingia mule ndani, ule ni mchezo hatari sana.
Okay.
Kwa sababu wale washikaji wawili wasipokuja kutufungulia sisi tunakufa mule.
Ah, okay. Hamwezi kujifungulia wenyewe.
Sijui umenielewa, hatuwezi kutoka mule. Yaani kama labda ndo tumekubaliana twende tukafanye kazi mimi na wewe, wale ambao wakutufungulia labda wana chuki na mimi au na wewe, wakisema hatuwafungulii sisi tunakufa, hatutoki mule ndani.
Okay, sawa. Mm. Mm. Ah, okay.
Na kazi hizo tulikuwa tunafanya, ilishatokea mwenzangu tukamkataa akafa.
Mm.
Yule mshikaji wangu mmoja anaitwa Marehemu wa Kumeta, mshikaji wa Magomeni hapo Mwembe Chai.
Okay. Eh. Eh.
Tulimsafirishaga akaja akazikwa huku kwao.
Ah, okay.
Alikuwa ni mshikaji wangu.
Eh, eh.
Siku ya kwanza tumefanya zile kazi, yani kwamba napigisha simu, nikishamaliza nawapigia washikaji, bwana wewe jamaa njoni mtufungue.
Mm.
Wanakuja wanafungua tanki tena kwa ujanja, sio kama watufungue kiholela.
Mm.
Wanaangalia je, kuna watu? Kama hamna watu, wanatia zile key ambayo ni T fulani vichuma hivi.
Eh.
Wakishadumbukiza mule, huyu anasukuma na anasukuma, tunasikia kabisa mungurumo kwamba karavati inafunguliwa hiyo.
Yeah.
Tunafungasha vitu tunatia kwenye begi, kuna pipe kwa sababu kwenye kushuka lazima, kwenye kuingia lazima zile pipe uzifate.
Ah, okay.
Sasa zile pipe ndo zina hatari, wamezitegesha gesi
Ah, kwa hata ushikaji wake pia ni kwa umakini.
kwa makini. Ukishuka vibaya au ukipanda vibaya wakati wa kutoka, kuna mawili.
Mm.
Ukibugi unakufa, inapasuka ile mipira. Na ndio maana nakwambia kuna mshikaji wangu anaitwa Marehemu wa Kumeta, yani huyo alifia mule mule ndani.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa sababu tulivyotoka alishika pipe vibaya wakati mimi nilitangulia na mshikaji mwingine naye anaitwa Lamso G Lamso, mshikaji wangu naye tulikuwa tunafanya naye kazi marehemu, naye alizua Kigamboni mshikaji wangu.
Eh. Mm. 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 Okay.
Ushanielewa?
Yeah.
Naye alikufa kwenye kazi kama hizo za mashimo ambayo tulikuwa tumeingia wote.
Yeah.
Sasa ukija ukiangalia na kuja kupata historia sasa ya maisha, ndio nakuja kusema kwamba mbona nilikuwa nafanya kazi ngumu ambazo za kwenye mashimo na nini, unaona bwana.
Mm. Mm. Mm.
Na wenzangu wanakufa. Sasa nilivyoona wale wenzangu zile kazi kila tukifanya, na kweli unapata hela.
Mm. Hela mnaipataje?
Hela tunaipata hivi.
Mm.
Wewe umenipa namba ya simu, mimi nikiwa huku uraiani, nimechukua namba yako.
Eh. Au ni raia wa kule lakini unayochukua namba yake.
Mpaka wabongo pia tulikuwa tunawapigisha.
Ehe.
Hadi washikaji ambao tulikuwa tunakaa nao mule mjengoni kwenye ile magorofa, nilikuwa nachukua namba zao.
Eh, eh. Okay.
Yaani mimi ni hivi, nachukua namba yako.
Mm.
Nikifika kule mimi nikisha connect ule mkonga, kuna namba pale ambazo za password, nikibonyeza kwenye ule mkonga, mkonga unakubali kwamba network inasoma.
Mm. Yeah. Okay. Okay.
Unaona bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikisoma pale inamaanisha kwamba mimi nikiingiza ile jumlisha namba za kianzio nchi yoyote, tunakuwa zile namba tunazo.
Mm.
Kama Somalia unabonyeza ngapi ngapi jumlisha 5 ngapi ngapi, kama Tanzania jumlisha zile kodi tulikuwa tunazo kichwani.
Eh, sawa. Kodi zile. Eh.
Ushanielewa?
Mm. Mm.
Yaani wewe kwa yale maisha ambayo ilikuwa tunaishi yale ya kutumia Johannesburg, ya kutumia wizi kuibia serikali kwa kutumia njia ya simu ile ambayo tunachukua mikonga tunaingia ndani kwenye mashimo.
Mm. Mm. Eh, eh.
Baada ya kuendelea kufanya zile kazi, mara ya mwisho baada ya kugundua mwenzangu rafiki yangu naye wa pili naye amekufa mule mule.
Eh. Afu hujatuelezea namna alivyokufa. Eh.
Rafiki yangu wa kwanza, kuna siku tulienda kufanya kazi, ilikuwa ni mkesha wa mwaka mpya
Ndio huyo mshikaji wa kunini huyo?
wa Kumeta, ambaye anaitwa Omari wa Kumeta, wa kwanza huyo.
Eh. Eh. Eh.
Unaona bana. Mshikaji wangu wa pili naye anaitwa G Lamsa, mtoto wa Kigamboni huyo.
Eh.
Mshikaji wangu naye marehemu sasa hivi.
Eh.
Unaona bana.
Mm.
Mara ya kwanza ilikuwa mkesha wa mwaka mpya, tumefosi ili tukapate hela ya kulipa kodi na kuendelea kufanya starehe.
Yeah.
Unajua South Africa mwaka mpya ukifika, watu wenye vitu ndani kama makabati, TV, umekaa nao mwaka mzima yani.
Mm. Eh. Mm.
Mwaka mpya ukifika huwa tunatupa kwa dirishani.
Eh, eh.
Yaani hatuhitaji vile vitu vya ndani kuendelea kuvitumia tena.
Yeah.
Tunaweka asset nyingine mpya.
Okay.
Unaona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikubaliana na mwanangu tukacheze huo mchezo ili tuweke asset mpya kwenye geto letu.
Mm. Mm.
Unaona bwana. Kwa hiyo siku hiyo tumeenda kucheza bwana huo mchezo, bahati mbaya
Yeah. Mm.
wakati wa kutoka mimi nitangulia kutoka, jamaa ile pipe ikaachia.
Yeah. Okay.
Hiyo pipe inakuwa ni pipe ya gesi. Kwenye zile pipe za kupanda kwenda juu ni za gesi.
Mm.
Na hata ukishuka lazima ushike, yaani unashuka kwa kushuka nazo kama mtu ambaye kafunga kamba, unashuka yani kama kwa kuburuzika hivi.
Ah, okay, sawa.
Kutumia ile mipira ile ambayo iko ndani ya shimo ndio mnashuka chini yani.
Eh, eh. Sawa.
Unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo pipe ile alishika vibaya.
Mm.
Tuseme ilipasuka yani. Baada ya kupasuka akarudi chini.
Yeah.
Na mimi siwezi tena kwenda kuingia nimtoe.
Yeah.
Kwa sababu mwenyewe nikiingia siwezi kurudi juu tena. Lazima nitakutana na ile gesi.
Ah. Ah, okay.
Unaona? Kwa hiyo ikabidi mimi nikimbie shimo maana hatuwezi kutoka bila kufunuliwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi mimi ni baada ya kufunua wale wanatufunua wanatufunua afu wanajificha. Yaani wakishalifunua ile tanki wanaliacha wazi kidogo afu wanajificha wao.
Yeah.
Ili sehemu ambazo kuna pita pita kwa watu wasituone yani.
Okay.
Ushaona?
Kwa hiyo jamaa waliofungua ile tanki, mimi baada ya kutoka nikamwambia bwana mjomba, huku tayari pipe imekatika yani, unaona.
Mm. Eh.
Kwa jamaa akasema tunafanya, akamwambia haiwezekani, hapo lazima serikali ije watoe maiti tu.
Okay.
Sasa mimi nikisema na mule ndani gesi ishatapakaa na mimi nitakufa vile vile.
Yeah.
Unaona? Basi ile tukio la mwisho lililotokea leo mshikaji wangu, nikasema bwana, sasa haya maisha mimi siwezi kuishi tena hivi.
Na hivi umetuelezea namna mnavyo mtu anavyoibiwa, yani namna ambavyo fedha mnaipata kutoka kwangu.
Nataka yani jinsi ya kufanya zile kazi, jinsi gani utaipata malipo ya pesa.
Eh.
Ndio nataka nikuelekeze sasa.
Sawa.
Yaani ukishaingia mule ndani unakuwa na mikonga ya simu kama hii simu na mkonga zile simu za zamani zile ambazo za mezani zile.
Eh. Yeah. Eh.
Ukifika mule unakata, ukishadumbukia kuna nyaya zile ambazo zina rangi tofauti tunazichana zile kwa kitu chenye ncha.
Eh. Okay. Yeah.
Ushaona bwana?
Mm.
Ukishachana
Mm.
una connect kwa kutumia kuunga na salt tape.
Okay. Yeah.
Ushanielewa? Baada ya hapo wewe ambaye umenipa namba yako ya simu ambaye uko mtaani sasa ndo na kuconnect kwa kuanzia zile code number jumlisha ngapi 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 inaendelea hivi.
Yeah. Eh.
Unaona kama Kenya au labda Uganda au tuseme labda Ethiopia au wote ndio walikuwa ndio wateja wetu ambao wale walikuwa maforena kama sisi.
Okay.
Kwa sababu kupiga kwa njia ya simu, kununua kadi na kuweka vocha ni gharama.
Ah, okay. Eh.
Dakika mtu hawezi kuongea mazungumzo ya muda mrefu kama anaongea na familia yake.
Ah, okay.
Unaona bwana. Kwa maana hiyo jinsi ya kupata hela sasa, ninapokuconnect mimi nakuwa na stopwatch yangu na daftari langu na peni.
Mm. Eh. Eh.
Wakati nimesha kuconnect, nimekuunganisha uongee labda Tanzania.
Yeah.
Mimi huwa set stopwatch saa yangu kuangalia kwamba dakika umeongea dakika ngapi.
Eh. Eh.
Unaona, nakumbuka kila dakika tulikuwa tunafanya kila dakika moja ni buku jelo.
Mm. Mm.
Kwa kibongo yani mfano wake yani landi 15.
Mhm. Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Basi. Kwa hiyo tukishamaliza pale, nikisha connect umeshaongea umemaliza, mimi nakata na zile code number, nakata ile huduma yako ya simu na mconnect mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia kwenye daftari nani alisema, huyu hapa labda Mozambiki anataka kuongea kwao, na mconnect.
Eh.
Kwa hiyo kazi yangu ndio hivyo, ukimaliza nakata password ile kodi za ile simu ambayo nimeconnect. Kumbuka huko nahesabu dakika zangu wakati wewe unaongea huko uraiani au labda huko.
Na lazima umpigie simu muda huo, umpe taarifa muda huo.
Namba lazima nimpigie, ananipa namba yake na namba ya yani kwa mfano kama labda wewe ni Mtanzania, unanipa namba yako ya mkononi na namba ya kwenu huko Tanzania.
Eh. Eh. Okay.
Kwa hiyo na maana namba ya mkononi ndo nakuconnect. Bwana, kuwa tayari sasa hapo.
Okay.
Mimi na connect namba yako naingiza. Nikishaingiza kule kwenye simu yako itaonyesha code number pale kwamba kuna simu inaingia kwenda yani ya nje yani.
Yeah.
Itakuonyesha ile namba ya kwenu yani ya Tanzania inaonyesha pale kwenye simu yani kwamba nimesha kuconnect.
Eh.
Kwa hiyo maana ile namba ulionipa kama ni ya ndugu yako dada yako pale ukianza tu halo ina connect moja kwa moja tayari kwamba unaanza kuongea na ndugu zako.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachofanya na hesabu dakika huku nilipo kwamba umeongea dakika ngapi.
Okay, sawa. Eh. Yeah.
Ushanielewa?
Mm.
Ukishamaliza pale wakati tayari tumemaliza zile kazi tunatoka juu sasa.
Mm.
Hatuwezi kutoka, lazima jamaa waje watufungue. Kumbuka tunaingia mule ni mpaka tufunguliwe tanki tuwe wanne.
Ah, okay. Eh.
Wawili tuingie, wawili wafunge.
Mm.
Tukitoka tunawapigia wale jamaa, wa jamaa zetu tuliokuja nao kufungua mara ya kwanza.
Eh.
Tukaingia.
Yeah.
Lazima niwapigie simu, bwana mjomba, sisi tushamaliza kazi yetu, njoni mtufungulie.
Mm. Eh.
Wakija wanachukua zile key ambayo ni chuma kama za T, wanafungua yale matanki, wakikunja hivi tanki linajiachia loki, wanalisukuma, ni mazito, yani tofali linasubiri uzito wake.
Eh. Okay. Mazito sana.
Mazito. Na ndio maana mtu akikwambia siji kukufungulia akakuua, kwa sababu huwezi kutoa kwa kichwa wala wewe hivi karavati la zege mjomba unaweza kutoa kwa kichwa, huwezi.
Ah, uwezi.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo pale tukishatoka ndio nakufuata bwana, kama bwana Davista umeongea dakika 10 na stopwatch hii hapa, dakika zako ni hizi.
Eh.
Na wewe mwenyewe pia unaongea, si itakuonyesha pale simu ukishakata, itakuonyesha bwana nimeongea dakika ngapi.
Eh. Dakika ngapi ya?
Ehe. Kwa hiyo bwana tunapiga mahesabu pale dakika ambazo ulizoongea, kama ni landi 15 dakika moja, tunajumlisha pale ni gee changu.
Mm.
Kwa hiyo hela siipati mule chini. Hela lazima nikufuate wewe.
Ah.
Na wewe ukinidhulumu, lazima mimi nitatafuta njia kwamba kwa nini umedhulumu hela yangu utairudisha tu. Kwa sababu kumbuka kule mimi nimeenda kuconnect kwenye maisha magumu.
Ah, okay. Yeah.
Nusu kufa, nusu kupona, nusu kukamatwa.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao tulikuwa tunapata hela kwa njia hiyo yani.
Ah, sasa okay. Njia hiyo ina maana mlikuwa mkusanyi hela nyingi.
Ina hela babu, ukisikia mzungu wa chaka, mtu yote ambaye kaka Sauzi ananisikia mimi.
Eh.
Ukizungumzia masuala ya kuibia international call simu, yani ni mzungu wa chaka, na maana maisha yao mimi nimeishi.
Mm.
Una hela baba.
Ah. Okay.
Yani yale maisha ni sawa na mtu ambaye anauza drugs.
Mm.
Ushanielewa?
Sasa ukiingia mule mnaweza mkakaa kwa muda gani mpaka kumaliza nyie oda za wateja wenu na kuwaunganisha?
Mule unaweza mkakaa masaa matatu, manne. Hewa ipo lakini sio hewa la kusema kwamba labda Hewa ya kiivo kama chumba ambacho kina uhuru.
Mm. Yeah.
Hapana, yani sasa unaona kama yani maisha kule ni kama sasa kama na mtu ambaye ameingia kuchimba madini.
Yeah. Mm.
Ndo maisha ya mule ndani yalivyo.
Ah, okay. Sawa, ehe. Baada hapo?
Unaona bwana. Baada ya hapo nikaona sasa haya maisha sio.
Mm.
Ngoja bwana, hela nilokuwa nayo mimi nende zangu wapi?
Mm.
Nijitie zangu Cape Town.
Yeah.
Unaona bwana, nikatoka Johannesburg pale nikapanda treni nikaaga washikaji bwana, mimi naenda kushtakia meli.
Yeah. Kushtakia meli.
Yaani kushtakia meli ina maana ukisema mtu akisema baharia yote ukimwambia bwana mimi naenda kushtakia meli, ina maana unaenda kupanda meli bila vibali.
Kuzamia.
Kuzamia yani.
Okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi nikaaga washikaji vizuri bwana, mimi naondoka, maisha yenyewe yashanishinda hapa ya Joburg. Kila ninachofanya nakutana na misukosuko tu, ngoja nikastakie bahari.
Eh.
Mungu atanipa, mimi natafuta kiwanja kingine nikaishi hata mbele huko.
Tajua mwenyewe huko huko.
Nitajua mwenyewe, Mungu anajua kama nitaenda kulost nchi gani.
Yeah.
Ushaona bwana?
Yeah.
Kweli bwana, nikaanza safari yangu pale, nikapanda treni ya umeme ambayo inatoka pale Johannesburg inaenda hadi Cape Town mwisho.
Mm. Yeah.
Na kutoka pale, kutoka Johannesburg kwenda Cape Town ni kama mnaondoka jioni mnafika asubuhi kule.
Yeah.
Kweli bwana nikafika. Kumbuka kule nimeenda Cape Town sina mtu ninamjua, ila najua wabongo nitawakuta.
Oh, imani.
Yaani katika mazangu na bongo hapo Cape Town wamejaa kibao ya.
Okay. Sawa.
Unaona?
Yeah.
Basi nikaanza safari yangu, maisha ya Joburg nikawa nimeacha tena.
Eh.
Kajitia zamu Cape Town. Cape Town kule nikafika asubuhi pale pale stendi nikakutana na wabongo tukasalimiana na nini bwana, mimi nimekuja 1 2 3, jamaa wakanichukua wakanipeleka mjengoni kwao.
Mm.
Bwana fresh, maisha ndio yako hivi, 1 2 3, ngoja tukupe ratiba na nini na nini na nini.
Yeah.
Unaona bwana. Lakini kule hawakunikaba.
Ah, kule.
Sikukutana na misukosuko ya kukabwa.
Ah, okay.
Hapana.
Sawa.
Isipokuwa geto nilofika nilikutana na wauza unga sasa.
Ah, wauza unga.
Yaani mabaharia wa kuuza drugs yani.
Ehe.
Unaona bwana.
Eh.
Kwa hiyo yale maisha ambayo nimekutana nayo pale mimi sikutaka kukaa sana.
Eh.
Kwa sababu nilikuwa nataka mimi nijue ratiba za pale meli inapandwaje, maisha ya meli yakoje, kwenye kupanda kwenye meli kuko vipi, ili mimi nisitakie bali niondoke zangu.
Eh. Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo mbaya zaidi mazingira ambayo nilikuwa nakaa pale
Mm.
nilipata demu pale pale Cape Town.
Ah, pale pale. Mm.
Nilipata demu yani wakikosa.
Okay.
Mlangi, mtu ukisema demu wakosa kwa watu ambao wamesafiri wanakuambia mlangi langi, anaongea Kisutu.
Ah, Kisutu. Okay.
Kisutu lugha ya huko huko South Africa, ni kabila lao.
Sawa, sawa.
Basi yule akawa demu wangu ambaye yani nazugazuga huku nasikilizia michongo yani kwamba bwana nipate ratiba kwamba ukitaka kwenda kupanda meli ikoje, kwa sababu nilikuwa sijawahi kupanda meli hata siku moja.
Okay. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Sasa yule demu alivyokuwa ni rafiki yangu, kumbe yule demu bwana anatumia madawa ya kulevya.
Ah, ni mteja.
Pamoja kumbuka pamoja kuna marafiki zangu ambao nyumba nilofikia chumba hicho.
Mm.
Ni watu ambao maisha yao wanauza madawa ya kulevya. Na nilikuwa naona pale wanafunga na nini, unajua hivyo yani.
Okay, sawa. Yeah.
Basi maisha yanaendelea kwa sababu unajua maisha ya South kila mtu ana mambo yake, watu hawafuatiliani.
Yeah.
Hata ukiamua kutembea uchi wewe utajua mwenyewe.
Okay.
Maisha yanaenda tu yani.
Eh.
Basi.
Huh?
Sasa nilivyoona yule demu akawa rafiki yangu, tukawa tuna mahusiano ya mapenzi. Lakini sasa yule demu alikuwa anavuta unga, mimi sijui.
Ah.
Unaona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo demu akawa anavutaga unga kwa njia ya kutumia sigara.
Amechanganya kwenye sigara.
Yaani unga anachanganya kwenye sigara, anachukua sigara, anatoa ile tumbaku, anaingiza ule unga, alafu baadaye anarudishia tumbaku, anapaka mate, anavuta.
Eh. Okay.
Unaona bwana. Lakini mazingira ambayo alikuwa anafanya, alikuwa hafanyi mbele yangu.
Ah, okay, sawa.
Anafanya sehemu nyingine.
Yeah.
Yaani labda mazingira, labda akienda kwao, na alikuwa anakuja hadi pale ghetto, kwa sababu tulichukua mjengo mkubwa na vyumba kama viwili ambao niliwakuta washikaji pale maisha yao mazuri.
Yeah. Mm. Yeah.
Sio kama yale maisha ya kisela kusema kwamba labda mnaishi ghetto mkoa ngapi, walichukua upande wa juu mzima, ni una vyumba kama vitatu na sitting room.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hata ukitoka kwa mambo yako kwa sitting room unaangalia TV, kama kustarehe unastarehe, umechoka unaenda kulala.
Yeah. Okay. Sawa.
Basi.
Mm.
Sasa yule mwanamke bwana nilivyokuwa na mahusiano naye bwana, yule mwanamke aliniingiza kwenye starehe ya unga.
Ah, kwenye madawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa navuta sigara.
Yeah.
Sasa yeye naye alikuwa anatumia unga kwa njia ya sigara. Kwa hiyo nilikuwa nikimgongea kila sigara ambayo nikimgongea nikivuta nilikuwa naona tofauti.
Okay. Mm. Flavor tofauti.
Yaani flavor tofauti.
Mbaya nzuri. Ile namna unavyohisi yani ile kwenye matumizi yani ikiwa taste ile ilikuwa ina flavor nzuri au mbaya, yani inakuvutia au haikuvutii?
Yaani ilikuwa tuseme kama inanichosha.
Ah, unachoka.
Kwanza kitu cha kwanza ilikuwa inanichosha. Alafu kitu cha pili, yani unatamani sigara isiishe.
Mm. Iwe ndefu.
Yaani unatamani sigara iwe kama hivi yani. Kwa sababu ile ambayo namgongea sigara sinakuwa ina ufupi labda wa hivi tu wa kidole.
Ah.
Sasa ile starehe ambayo amechanganya yeye mule ndani ukivuta unatamani sigara isiishe kwa sababu Yani nzuri yani tuseme yani sijui nitafsiriaje ile starehe.
Eh. Nishaelewa. Nishaelewa kwamba inakufanya unajisikia vizuri.
Ehe, alafu unajipa ujasiri kwamba hapa yani navuta sigara, yani kama nina amani, mimi tajiri, nina hela, yani sina shida, yani sitoumwa, unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yani ni mtu ambaye unakuwa kama na roho nyingine ambayo niseme yani hujui, yani unawaza hata hakuna kufa.
Kama uko mbinguni fulani.
Yani kama uko nchi nyingine yani.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu kadri unavyoendelea kuvuta, unavotoa moshi mdomoni na ndio mawazo yanavyokujenga akilini.
Okay.
Yani unavuta, unatoa moshi puani, basi ubongo unaloli vitu ambavyo venye kama kukupa wewe faraja kwamba nitakuwa na hela, nitakuwa na gari, nitakuwa na nyumba nzuri, mimi nikirudi Bongo, maisha yangu yatakuwa mazuri, yani nitarudi na hela, yani hivyo yani.
Okay. Matumaini fulani. Yeah.
Lakini ni miausho rafiki yangu.
Sigara.
Yani ile starehe sio miausho.
Sawa. Ulikuwa hujui hapo ila ndo mara kwanza kupiga unaona hizo.
Nilikuwa sijui. Hizo dalili ndo ambazo nilikuwa naziona kwenye ile sigara.
Yeah, okay.
Sasa siku ya siku nikawa kama vile nikinunua sigara ya kawaida ambayo ndio hizi sigara za South Africa, kuna Stuyvesant na Pall Mall.
Yeah.
Nikinunua sigara ya kawaida nikivuta mimi mwenyewe kwa mimi mwenyewe nakuta ladha tofauti.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikawa siwezi kuvuta sigara za kawaida mpaka nimtafute yule demu au nimpigie simu.
Ah.
Bwana oya, hebu nataka sigara bwana, mbona sigara mimi nazovuta mimi hazieleweki?
Yeah.
Sometimes anaambia basi poa, nakuletea pakti. Ina maana kumbe sigara zote kashazitoa, kashachanganya, kaziloli, kaziweka vizuri kwenye pakti ya sigara.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa hiyo akiniletea nikivuta naona ladha yake ndio sigara nzuri. Kwa hiyo siku ya siku akaniambia bwana, hapo nishaingia kwenye ujinga wa kuvuta ile sigara, na maana mawazo ya kibaharia yani kupanda meli yameanza kuondoka tu.
Ah, sawa.
Sinishaona starehe, sehemu yote unajua mtoto wa kiume ukimpata mwanamke, hata kama ulikuwa na maisha ya kwenda kusema napitiliza, wanawake wana nguvu sana babu.
Ah, sawa. Mm. Mm. Yeah.
Anaweza kukugaili hata usifanye kitu kingine ukaishia hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana nilivyoanza mahusiano nikasahau kama kuna kupanda meli.
Okay, sawa. Yeah.
Na maisha ambayo nilikutana na washikaji pale ambao wao walikuwa wanauza unga yalikuwa maisha kidogo ya kifahari, mazuri, yani bata muda wote mule ndani, mziki mkubwa, wanakuja mademu na nini, wengine ni soa Tanzania, wanakuja pale kustarehe, kuvuta madawa, unajua hivyo yani.
Mm. Okay. Yeah. Yeah. Maisha fulani mazuri.
Yani maisha fulani ambayo ni mazuri kwamba unasahau kama wewe ni Mtanzania au unasahau kama kuna kurudi nyumbani tena.
Okay, sawa.
Ushanielewa?
Yeah.
Basi. Kwa hiyo yale mazingira ambayo nimeishi na yule mwanamke nilivyokuwa natumia sigara, nikajikuta kama sawa kupanda meli tena yakawa hayapo.
Mm. Yeah, mawazo yametoka.
Mawazo Basi.
Yeah. Mm.
Basi bwana, ikabidi nimwambie yule mwanamke, bwana, hii starehe ambayo umenipa wewe sifikiri tena kama kuiacha.
Mm.
Hivi starehe gani unanipa wewe? Mbona nikivuta sigara inakuwa nzuri sana? Ndio dem bwana akanambia, bwana, huo ni unga.
Ah,
Kwa hiyo mpaka dakika hii sasa hivi ushakuwa mtumiaji unga.
umekuwa mteja.
Yaani umekuwa mteja.
Okay.
Wakati mwingine wanasema una sniff. Kuna kuvuta puani, yani style ya unga, kwa sababu nilikuwa naona washikaji pale.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa anatumia sindano kujidunga, mwingine ana sniff puani kwamba unga anauweka hivi ndo kusniff.
Mm. Mm. Ehe.
Ile kuna nini kutumia sigara ni cocktail.
Ah, kutumia ni cocktail.
Wanaita yule ana cocktail, yani cocktail anatumia sigara, yani ulevi wake unga anatumia kwa njia ya sigara, na maana anachanganya na sigara. Kwa hiyo hata hivyo napenda kuwashauri vijana wasipende sana kugongea gongea sigara.
Ah, okay, yeah.
Kwa sababu matumizi ya sigara yana mambo mengi.
Yeah.
Hujui aliponunua dukani, hujui alichokiweka mule ndani kitu gani. Na ndio kitu ambacho mimi kilinipotosha hicho.
Yeah, ni kweli. Yeah, okay.
Nikiamini kwamba huyu mwanamke anavuta sigara tu. Lakini kumbe ile ya kawaida, kumbe ile sigara ina mambo tofauti.
Ya kawaida tu. Yeah. Ina mambo ndani. Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi baada ya kugundua hivyo yule mwanamke nikaachana naye.
Ulipokeaje kwanza hiyo taarifa?
Ya kuwa ni mteja.
Alivyokuambia vile yeye, yani reaction pale ilikuwaje?
Niliumia sana.
Mm.
Kwa sababu sikuwa na lengo la kutaka kutumia madawa.
Yeah.
Kumbuka akili yangu ilikuwa nipande meli.
Okay.
Unaona? Sasa nimekutana na jambo ambalo niliingia kwenye mahusiano ya mapenzi, alafu nikaingia kwenye starehe ambayo sikuitegemea.
Yeah. Mm.
Kwanza sikulazimishwa.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Nilijikuta tu mimi kuanza kuvuta sigara, baadaye nikawa namgongea yule demu anavuta sigara, kumbe yule demu alikuwa nia yake mimi aniangamize. Kwamba kaniingiza sehemu ambayo mimi sikuistahili, yani sikutaka.
Ah, okay. Okay, sawa.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo niliumia sana katika akili yangu.
Okay.
Lakini siku ya siku kuna jamaa zangu wakaniambia, bwana, sasa wewe chagua moja, unataka kuacha kuvuta unga au bora. Wengine wakanishauri endelea tu babu, mbona starehe hiyo hiyo.
Mm. Yeah.
Lakini sikutaka kuendelea.
Okay.
Ilibidi niachane na mambo ya kumgongea sigara, lakini ilinisumbua.
Kuacha.
Yani kuacha ilinisumbua kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa bila kujihisi yani kwamba sijavuta sigara, ilikuwa mwili wangu dhaifu.
Mm. Yeah.
Yani nakuwa na kiu sio poa yani, kiu ile.
Haujisikii sawa. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikawa wakati mwingine naenda hivyo hivyo navuta, nakaa siku mbili tatu, siku nne, basi nisipopata ile hali lazima niende chooni nikaharishe.
Mm. Mm.
Unaona bwana, alafu niwe kama mgonjwa ambaye mtu unaumwa, lakini nikipata ile sigara sasa siku ya siku nikawa kwa nini nisiwe natengeneza tu mimi mwenyewe?
Mm.
Kwa hiyo nikakubali matokeo kwamba kutengeneza na kuvuta mimi mwenyewe.
Ah, okay. Sawa. Okay, sawa.
Nikaishi yale maisha ndani ya miezi kama 5.
Mm.
Baada ya hapo nikaenda hospitali, niliamua tu mimi mwenyewe kwenda kuyakataa yale maisha.
Mm. Mm. Ah, ulienda hospitali mwenyewe.
Nilienda hospitali nikafanya checking ya kliniki, nikajua gharama pale, nikalipa, nikawa na kliniki ya kwenda kutoa damu na kuingiza damu.
Mm. Okay.
Lakini nilitumia gharama.
Aha. Ah, vile inawezekana wa kupona kwa njia hiyo ya damu. Unafanyeje?
Yaani nilikuwa natoa damu chafu naingiza damu safi. Alafu yale masuala ya ile staili ya kutumia tena hautakiwi kutumia, kwa sababu ukitoa damu na ukaingiza damu, ukiingiza sumu unakufa.
Ah. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo niliogopa kutumia ile staili kwa sababu nilishaingia kwenye kliniki.
Oh, kwa ile inakaa kwenye damu. Madawa yanakaa kwenye damu.
Madawa yanakimbilia kwenye damu.
Ah.
Asikwambie mtu staili yote ya unga ikimbilii kusema kwamba labda inakimbilia kwenye ubongo. Mfumo wake ni sawa sana kama unavyoona starehe ya pombe. Starehe ya pombe lazima ikimbilie kwenye damu.
Eh,
Na siku zote kitu chochote chenye kuendana na chemical lazima katika mwili wa binadamu lazima kitahusiana na damu tu.
ah, okay. Mm.
Alafu mzunguko ndo utakuja mwingine yani.
Ah, okay. Mm. Kwenye damu pale unakuwa unahamisha yote au kidogo?
Au wanaangalia na uzito.
Eh.
Uzito, yani uzito wako jinsi ulivyo.
Eh.
Kama labda una kilo 70, kwa hiyo wanaigawa.
Mm.
Kama ni 70 ina maana kwamba ni 35 watatoa, 35 wataingiza.
Okay.
Unaona?
Mm.
Alafu baada ya hapo kuna vidonge walikuwa wananipa. Na hisi huku Bongo ndo wanasema fedo nini sijui hizi.
Eh. Eh.
Wanahitaji hizi vidonge vya huko, methadone zile.
Methadone. Eh. Eh.
Nikawa natumia pia kumeza.
Mm.
Kwa hiyo kwa siku kimoja kile unameza.
Ah.
Kwa hiyo niliishi maisha yale, namshukuru Mungu.
Hakuna uwezekano wa kutoa damu yote na kuingiza nyingine yote,
Mimi hawakunifanyia hivyo. Unajua sasa hiyo ni swala la kidokta zaidi, sijafikia kwenye udokta wa hivyo.
lakini uwezekano huo upo. Ah, okay.
Mimi
Na njia ya kuvuta madawa ni mbili tu, kusniff, yani mpuani na mdomoni, eh?
ndio. Na mdomoni na mishipa.
Ah, mishipa.
Kuna ambaye anatumia bomba, ni sindano, syringe ile.
Ah, okay.
Kwamba anatafuta mshipa, ana ile dawa ile unga anakuwa tayari kashauchanganya kwenye nini?
Ah, sawa. Eh.
Kwenye pipa.
Ah.
Kumbuka ujue damu lazima icheze na mishipa.
Eh. Eh.
Ndio maana nakwambia asilimia kubwa kitu chochote chenye makemiko au ulevi lazima ikimbilie kwenye damu. Yaani athari ya kwanza ambayo inaanza kupatikana kwenye mwili ni damu kwanza.
Huwezi kuweka kwa mfano kwenye chai ile kama hivi, yani unga ukaweka kwenye chai ukanywa ikaku.
Sijawahi kuona matumizi hayo.
Lakini kama umesoma kwenye damu, mtu ambaye anavuta kwa kutumia pua au mdomoni, si imeingia tu mwilini, haijaingia kwenye, haijapeleka moja kwa moja kwenye damu.
Ndio. Yaani kwa mfano unaona kama sigara.
Mm.
Si unaona sigara?
Mm. Mm.
Yaani mtu anaweza akatumia kwa madawa kulevya kutumia sigara.
Mm.
Ile lazima iingie kwenye mapafu. Umeshanielewa?
Mm.
Kumbuka hamnaga pafu ambayo halina chembe ya damu.
Okay.
Yaani tuseme mwili mzima wa mwanadamu lazima kuna mzunguko wa damu ambayo imezunguka.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana wanasemaga asilimia kubwa kitu chenye chemical athari yake ukimbilia kwenye damu kwanza haraka.
Okay.
Alafu mengine ndo sumu nyingine zinaanza kutapakaa mwilini. Sijawahi kumuona mtu bwana akitumia unga kwenye maji au soda, sijawahi kumuona kusema kweli.
Yeah. Okay.
Hapo nitakuwa muongo.
Sawa. Baada sasa ya kutibiwa dozi hiyo nini?
Baada ya kutibiwa kupona, basi nilivyopona nikawa nafanya biashara ya kuuza tu matunda.
Mm. Mm. Eh, eh.
Yaani nilikuwa natafuta msingi tu ambao angalau niwe na hela kidogo, hata kama nikipanda meli nikikamatwa, najua Bongo mimi nimeenda na hela yangu mfukoni.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo pia nikafanya kama maisha kama ya mwezi hivi, kuuzauza maepo.
Mm.
Kuna sehemu tunauza kwenye mitaa yani.
Okay.
Unanunua maepo kwenye maduka ya jumla au supermarket, sababu kuna maduka ya jumla ya watu binafsi ambao ni wa Zimbabwe wanauza maduka ya jumla.
Yeah. Mm. Yeah.
Na supermarket nayo pia yapo maepo yanauzwa kwa jumla.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaenda kununua maepo na baadhi ya vitu vingine, biskuti, pipi. Unajua wa South Africa wanapenda sana kudokoa dokoa.
Kula kula.
Yaani kula kula yani. Yaani msauzi hawezi kutembea kwenye service road kama Bongo hivi ashindwe kununua kitu.
Mm.
Unaona Bongo wanaweza wakatembea kuna vikaranga, mara sijui viubuyu, wale ndio maisha ambayo wanapenda.
Yeah. Okay. Mm. Sawa.
Basi baada ya kuishi maisha yale ya kuuzauza maepo na nini, baadaye nikapata
Mm. Uliniambia ulikuwa hadi unalima.
sehemu ambayo nilikuwa nalima, nakumbuka Hapo nimesahau.
Eh. Mm. Mm.
Nilivyofanya kazi ya maepo, kuuza maepo, kabla sijaenda kupanda meli sasa.
Yeah.
Kumbuka nilikuwa nauza maepo ili nipate hela ya kwenda kupanda meli.
Yeah.
Hata nikamatwa Bongo narudi na hela.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo niliuza pale maepo, ile hela ikawa hainitoshi.
Okay.
Nikarudi kutoka Cape Town, yani pale maeneo ya Cape Town kuna miji ya nyuma ambayo huko kuna mashamba yani.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikawa natoka Cape Town narudi miji ya nyuma huko kufanya vibarua vya kwenye mashamba ya maepo na vibarua na mashamba ambayo ya migomba.
Yeah.
Mnapewa gambuti, mnapanda migomba ile kwa kamba na vipimo, mnaweka nembo kama mgomba huu una miezi 3 au labda maepo haya miche hii ina mwezi mmoja, mnabandika zile nembo.
Yeah. Mm. Mm.
Mkitoka hapo, kuna asubuhi lazima msimame barabarani, kuna magari yanapita ya yale mashamba boy, mnapanda mule.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Mkishapanda na magambuti yenu na mafyekeo yale kufyekea, mkifika kule mnafanya kazi kuanzia asubuhi.
Yeah.
Kuna mama nao kule kule kwenye mashamba boy wanakuja wanatuuzia chakula, chai, mchana mnakula.
Yeah.
Ikifika jioni yale magari ambayo yanachukua mashamba boy yanapita sasa kuwarudisha watu ambao wanakaa kwenye miji ya karibu karibu yani.
Mm. Okay. Ah, okay, sawa. Yeah.
Kwa hiyo hapo niliishi yale maisha ya ushamba boy kwenye maepo, kwenye kupanda migomba ambayo ni ndizi ndani ya miezi kama 3.
Mm. Yeah. Yeah.
Baada ya hapo nilirudi kwenye maisha sasa ya kutaka kujua taarifa ya kupanda meli sasa.
Ah, okay, sawa.
Nilikuwa nisha make hela.
Unazo nazo
Hela ninazo, nilikuwa kama na mimi nimepanda meli na kama milioni 3 mfukoni kwa kibongo, yani nilikuwa na kama la elfu ngapi sijui ile kwa kibongo huko.
milioni 3. Ah, okay.
Unaona bwana. Basi
Na lengo la kupanda meli
lengo la kupanda meli nikaishi nje huko.
huko huko ukatafuta ukajaribu nje.
Yaani nikaishi hata Marekani Kwa sababu nimeona katika East Africa maisha yote ninayoishi naona kama changamoto tu.
Okay. Mm. Yeah.
Mbona sitoboi maisha na mimi nikawa doni?
Okay.
Unaona bwana. Alafu hata pale South Africa kuna washikaji ambao walishakaa pale kwenye mijengo maisha ambayo nilikuwa naishi.
Yeah.
Nimepata historia zao kwa bwana, jamaa wamepanda meli wako nchi za watu.
Mm.
Unaona bwana. Sasa hakuna kitu kibaya kama mmekaa ghetto, mtu anapiga simu bwana, muona jamaa tumekaa naye hapa tumempokea huyu. Alafu siku ya siku bwana, huyu yuko Sweden, huyu yuko Canada. Na unamwona mtu kweli kwenye simu bwana, kwenye mtandao anaongea pale, da wewe bora wewe wanangu vipi? Ah, roho ikawa inaniuma babu.
Ah, okay. Yeah.
Kwamba da, kwa nini na mimi sio na maisha kama haya? Kama nimepitia maisha ya wizi ukaa jela, kwa nini nashindwa nini kupanda meli?
Inakuwaje bana?
Kwani meli kitu gani?
Yeah.
Ushaona bwana. Basi bwana.
Mm.
Baada ya hapo bwana, nikapata station zote kuhusu meli.
Mm. Aha.